Mtoto wa Mungu ambaye unaendelea kutufuatilia katika vyombo vyetu, katika media zetu hizi kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile mtoto wa Mungu, ninakualika tena kwa ambao wapo Zanzibar na labda haujui ni wapi utapata labda Biblia na vifaa vingine vya kutembea navyo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, unaweza ukanipigia kwa namba zangu hapo na utaweza kupata Biblia na vifaa vingine vya kiroho mbalimbali. Na ukiwa sehemu yoyote, wewe piga simu na utaelekezwa au utaletewa vifaa hivyo, haijalishi ni Biblia, tenzi za rohoni, vitabu vya nyimbo mbalimbali, utaweza kuletewa sehemu ulipo. Na namba zangu kama nilivyotaja hapo awali, nitarudia kwa faida ya wasikilizaji: 0629 51 29 77, 0629 51 29 77 au 06 75 12 04 00 au 07 65 50 30 85. Manake kwa watu wa Halotel, Tigo na Vodacom mtanipata kwa namba hizo. Hauna Biblia na upo Zanzibar, ni kijana au ni mama au ni baba au ni mtoto, unahitaji Biblia au vitabu mbalimbali, utaweza kunipata na utaweza kupatiwa vifaa hivyo. Itakuwa ni rahisi sana kwenda kumtumikia Mungu kwa kusoma neno na kumwimbia Mungu vile vile. Asanteni sana, Mungu akubariki. Mwinjilisti Geoffrey John, amen.
Hatuwezi tukauona ni kuchelewa katika ibada. Tunahitaji uamsho ndani ya kanisa, lazima tufanyeje?
Unlimited God. There is nothing you cannot change.
Tuwahi katika ibada. Ibada inaanza saa 2, huyu anakuja saa 3 na anakuambia ninamtaka Bwana na nguvu zake. Nguvu gani?
Unlimited God.
Bwana asifiwe.
There is nothing you cannot do.
Muulize jirani, unataka nguvu gani?
Rakalabale shata.
Unajua saa nyingine ujue tukizungumzia utii katika ile Petro wa kwanza 2:13 akasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya nani?
Unlimited God. There is nothing you cannot change.
Na Bwana, si ndio?
Rakalabale Unlimited God.
Sasa usipokuwa mtii kile kilichoamriwa na watu kwa ajili ya nani?
There's a woman believing you for fruit of the womb.
Ya Bwana. Alafu unasema nataka uamsho jamani. Uamsho aina gani? Huu wa maneno, si ndio?
Daddy, locate her and give her ejima, ejima.
Kwa faida.
'Cause there is nothing you cannot do.
Inasema mwanamke ni mwaka wa kutembea katika historia mpya ya maisha kwa kutamani kubadilishwa na Mungu.
Rakalabadesha. Unlimited God. Some students are believing you for admission. Jehovah, locate them and put them in school. Lo, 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 lo. 'Cause there is nothing you cannot do. Rakalabadesha.
Kwa wasionifahamu, jina langu naitwa Salama Isaac.
Unlimited God. There's a man believing you for breakthrough in business.
Nafikiri wengi tunafahamiana, walio wengi wananifahamu.
Oh. Daddy, locate that man and turn his business around. Lo, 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 lo.
Siku hii ya leo tutapenda kujifunza kwa habari ya wanawake mbalimbali ambao walikuwa wakiishi katika maisha ambayo historia zao zilikuwa ni ngumu na zilikuwa zina utata kidogo.
'Cause there is nothing you cannot do. Jehovah God can do. Unlimited God. There is somebody sick in the body right now.
Lakini kwa msaada wa Mungu au kwa neema ya Mungu, walipoamua, Mungu aliweza kubadilisha historia za maisha yaliyokuwa yakiwakabili wao wenyewe binafsi, historia za maisha zilizokuwa zikiandama ukoo, taifa, hata kwa ujumla.
Jehovah, send your angels and heal that person now, now, now. 'Cause there is nothing you cannot do. Rakalaburadekonokoto. Unlimited God. There is somebody going for surgery in the theater.
Mungu akaweza kutenda na hatimaye historia zile ambazo zilikuwa ni mbaya zikaweza kubadilika kwa msaada wa nani?
Dr. Jesus has healed you now. Oh. No need for that surgery again. Oh. 'Cause there is nothing you cannot do.
Kwa msaada wa Mungu. Amina mwanamke.
Rikalo Palekoroko.
Mungu wa mbinguni atubariki.
Unlimited God.
Amina.
There is somebody suffering from cancer.
Lakini pamoja na hao wanawake mbalimbali ambao tutaenda kujifunza, kuna vitu ambavyo walikuwa wakivifanya au vilikuwa vikitendeka kwao.
In the name of Jesus Christ, you are healed by fire. 'Cause there is nothing you cannot do.
Vitu hivyo ndivyo vilivyompelekea Mungu akaona ya kwamba wanawake hawa au mwanamke huyu ananihitaji au anatamani kupata msaada kutoka kwangu, na Mungu akabadilisha historia ya maisha iliyokuwa ikikabili wakati ule.
Rikalokoto nakalaka. Unlimited God. There is nothing you cannot do. Unlimited God. There is nothing you cannot change.
Amina. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Tutaenda kipengele kimoja baada ya kingine.
Unlimited God. There is nothing you cannot do.
Tukisoma katika kitabu cha Yoshua tutakutana na mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Rahabu.
Likarokotoa. Unlimited God. Oh, there is nothing you cannot change.
Yoshua sura ile ya pili.
Rikana
Mwanamke huyu ni katika historia ilikuwa ikitambulikana kwamba ni kahaba.
Unlimited God. I see somebody lying down on the hospital bed.
Lakini jambo lililomsaidia huyu mwanamke mpaka historia ya maisha yake ikabadilika ilikuwa ni imani yake.
Oh. The angels of the Lord are healing you right now, right now. 'Cause there is nothing you cannot do.
Tunasoma kwamba mwanamke huyu alipoona kwamba wapelelezi walikuwa wametumwa kwenda kuipeleleza nchi yao, yeye aliweza kuwasaidia wale wapelelezi kwa kuwaficha katika nyumba yake.
Shakalekarokolokoto. Unlimited God. There is somebody believing God for a house. Oh. I see Jehovah, my provider, making you a landlord.
Lakini akaamini ya kwamba Mungu ambaye wanamtumaini wana wa Israeli au Mungu ambaye taifa la Israeli walionaye ndiye Mungu wa kweli mbinguni na duniani, na hakuna Mungu mwingine.
Oh. 'Cause there is nothing you cannot do. Unlimited God. There is somebody believing God for financial breakthrough. In the name of Jesus
Amina wanawake.
'Cause there is nothing you cannot do.
Sura ile ya pili, kitabu cha Yoshua sura ile ya pili. Kwa ambaye amefungua haraka haraka akapapata, tunaweza tukaenda haraka haraka.
Unlimited God. Daddy, what of somebody that is suffering from addiction? In the name of Jesus, I set you loose.
Naomba nipate msomaji ambaye atakuwa ananisomea
I set you loose, oh Lord. 'Cause there is nothing Jesus cannot do, Lord.
Yoshua sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Unlimited God. There is nothing you cannot do.
Bado hamjafika, nitasoma mwenyewe.
Unlimited God.
Amina.
There is nothing you cannot
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amina.
change.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Unlimited God. There is nothing you cannot do. Jesus. Unlimited God. Oh, there is nothing you cannot change.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa Rahabu, kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Unlimited God.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni, na mara wale watu walipowafuatia, walipokwisha kutoka, wakalifunga lango tena, kabla hawajalala hawakuendea juu darini. Akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliyoyatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani.
Ruka mstari wa 12.
Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huu ni mwanamke ambaye historia ya maisha yake au mazingira yaliyokuwa yanamkabili alikuwa anasifika kwa sifa ya ukahaba. Jamani, kuna sifa nzuri na mbaya, si ndio hivyo? Lakini yeye sifa yake kuu alikuwa anasifika kwa sifa ya nini? Ya ukahaba. Lakini tunaona ni kitu kimoja ya kwamba wakati wanakuja wale wapelelezi, yeye aliwahifadhi. Alipowahifadhi akatamani, maana aliamini ya kwamba Mungu wa wana wa Israeli ndiye Mungu mkuu, na hofu imewapata wao kwa kusikia yale matendo makuu ambayo Mungu wa Israeli alifanyeje? Aliwatendea wana wa Israeli. Kwa hiyo na yeye akatamani awepo miongoni mwa wale ambao Mungu amewatendea matendo yaliyo nini? Yaliyo makubwa. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kuwatendea wema na kuamini Kwenye 22 huko unaona ya kwamba Joshua wakati wanaenda kuangamiza ule mji sasa, anawatuma wale wale wapelelezi, anakwambia enendeni mkamuokoe yule mwanamke kahaba ambaye ni Rahabu aliyewatendea wema kwa kuwahifadhi nyinyi, mkamtoe kule pamoja na familia yake yote. Na hata walipomchukua wakaenda kuishi naye ambapo Waisraeli walikuwa wanafanyeje? Wanakaa. Kuanzia hapo historia ya maisha yake ilifanyeje wapendwa? Ilibadilika. Mungu aliyokuwa wanamwamini wana wa Israeli ndiye Mungu aliyemwamini nani? Rahabu. Na ukisoma hata huko mbele, ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 5, katika historia ya ukoo, yani ya ukoo wa Yesu, utaona kwamba Rahabu na yeye ni miongoni mwa mama wale aliozaa ambao mababa katika mababa na vizazi na vizazi wakaja kutokea hapo nani? Yesu. Kwa hiyo historia ya maisha ya Rahabu ilifanyeje? Ilibadilika kwa imani, kwa kuwasaidia wale wapelelezi. Je, mimi na wewe mwanamke, ni jambo gani ambalo katika maisha yetu tunaona ni gumu? Ni jambo gani ambalo katika maisha yetu tumepitia na tumetembea nazo? Inawezekana una historia za tangu mababu na mababu, una ugonjwa ulionao. Inawezekana bibi aliumwa, baba aliumwa, babu aliumwa, lakini na wewe katika akili yako na ufahamu wako unategemea utakuja kuumwa. Hiyo ni imani ambayo sio sahihi. Ikiwa mimi na wewe tumeokoka, imani yetu ipo kwa nani? Kwa Mungu. Mungu aliyetenda mambo makubwa mwaka huu akabadilisha historia yako isiwe miongoni mwa mababu waliopita. Amina wapendwa. Yamkini Rahabu asingechukua imani kwa kufanya vile, kwa kuwatendea wema wale wapelelezi, hata sasa ingesemekana historia yake alikufa katika nini? Katika dhambi ya ukahaba. Lakini baada ya kuwatendea yaliyo mema wale wapelelezi, historia ya maisha yake ilibadilika. Amina wapendwa. Ndiyo historia tunayoitaka hata na kwa wanawake hii leo. Mungu aweze kubadilisha maisha yetu. Yamkini ulipokuwa haujaokoka ulikuwa una historia ambayo ni mbaya. Ulikuwa unasadikika kwamba wewe ni mzinzi, ulikuwa unasadikika kwamba wewe ni muongo, ulikuwa unasadikika kwamba wewe ni mchawi. Lakini kwa sababu umeokoka, imani yako isiungamanishwe na kule ulipokuwa haujaokoka. Imani yako iungamanishwe na nani? Na Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Aibadilishe historia ya maisha yako ili uweze kuwa nini? Kuwa huru. Maana tangu hapo Rahabu alikuwa yuko nini? Yuko huru. Imani yake ilimsaidia, imani yake ilimvusha, sio yeye tu, pamoja na nini? Na familia yake yote. Amina apendwa. Je, tunachokiamini sisi na familia zetu wanakiamini? Inawezekana wewe umeokoka lakini familia yako haijafanyeje? Haijaokoka. Amina. Twende kwenye kitabu tena cha Marko, bado tunatembea katika hiyo hiyo imani. Twende kwenye kitabu cha Marko, naomba nipate msomaji ambaye atasoma haraka haraka. Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, ameharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Amina wanawake. Huyu ni mwanamke mwingine ambaye tunaona kwa kupitia imani yake aliweza kufanyeje? Kupona. Historia inatuambia kwamba ametembea katika miaka 12 akiwa na hali ya nini? Ya ugonjwa, ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Amezunguka kwa matabibu walio wengi, lakini asiweze kupata nini? Uponyaji. Aliposikia ya kwamba Yesu anapita, aliadhimia ndani ya moyo wake. Hebu na wewe kuanzia hii leo adhimia ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, mwaka huu usipite bila kuona badiliko lolote ndani ya maisha yangu. Kama nilipokuwa sijaokoka nilikuwa na tabia 1 2 3, na sasa hivi ninajiita nimeokoka, lakini bado zile tabia zinaniandama. Naomba Mungu, adhimia ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, ninaomba mwaka huu usipite nikiwa bado ninaenenda katika zile zile tabia zangu. Amina wanawake. Kwa hiyo huyu ni mwanamke aliyetembea katika nini? Katika imani. Akaamini ya kwamba Tuguse nini? Tumguse Mungu kwa kipi? Kwa lipi? Maana yeye aligusa vazi akapata uponyaji. Je, na sisi bado tuna imani ya kwamba tukaguse vazi? Hapana. Vipo vitu ambavyo tunaweza tukavifanya tukamgusa Mungu na Mungu akabadilisha historia ya maisha yetu. Amina wanawake. Ila tuendelee mbele, tutazidi kuviona kadri muda unavyozidi kwenda mbele. Lakini pia tutasoma katika ile sura, tutasoma katika kitabu kile cha Luka. Katika Luka ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 36. Sintoisoma ila nitaielezea, iandike utaenda kuisoma nyumbani. Hapa tunakutana na Mariamu ambaye alikuwa ni dada yake na Lazaro. Wakati huo Yesu amealikwa aende kwa Simoni. Amefika kule mwanamke huyu, Biblia historia yake inasema kwamba alikuwa ni mwenye dhambi. Wakati amefika pale kwa Yesu akaanza kulia, anamdondoshia Yesu machozi huku akiwa anamfuta kwa nini? Kwa nywele zake. Aliamini ya kwamba hichi ninachokifanya nitafanyaje? Nitasamehewa. Maisha yangu hayatakuwa kama yalivyo. Hata watu wanaanza kumshutumu Yesu, wanasema laiti wangelijua huyu mwanamke ni nani, asingethubutu hata amsogelee. Huyu mwanamke ni mwenye nini? Ni mwenye dhambi. Lakini Yesu akasemaje? Huyu mwanamke kwa kufanya hivi amesamehewa nini? Dhambi zake. Na kuanzia pale historia ya Mariamu ilifanyeje? Ilibadilika. Hakuwa Mariamu yule ambaye ni mwenye nini? Ni mwenye dhambi. Hata Yesu alipokuwa akienda nyumbani, Mariamu alitamani tu akae magotini pa Yesu, asikilize maneno ya Yesu, asikilize habari za Yesu, asikilize mafundisho ya Yesu, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa tayari amefanyeje? Amebadilishwa. Kama angelikuwa hakukutana na Yesu akabadilishwa, basi hata kukaa karibu na Yesu kusikiliza mafundisho ya Yesu asingefanyeje? Asingesikiliza. Amina wapendwa. Yamkini hata na sisi tupo kanisani lakini bado hatujabadilishwa. Na ndio maana katika vitu vingi unakuta wanawake tunajikwaa. Ukiambiwa kuhusiana na swala la mavazi mwanamke unajikwaa. Ukiambiwa kuhusiana na masuala ya mapambo mwanamke unajikwaa. Ukiambiwa kuhusiana na masuala ya michango mwanamke unajikwaa. Kwa sababu hujafanyeje? Hujakutana na Yesu ukabadilishwa. Ila unatembea katika wale ambao ni miongoni mwa waliookoka, lakini historia ya kwamba umekutana na Mungu ukabadilishwa, hiyo haipo. Amina wanawake. Amina. Kwa hiyo mwaka huu ukawe ni mwaka wetu wa kwenda mbele za Mungu. Tutamani kwa gharama yoyote ile na kwa namna yoyote ile, utafute hata kwa machozi, mwambie Mungu, natamani unibadilishe. Sitaki niwe kama nilivyokuwa, sitaki niwe kama mwanamke wa kipindi kile nilipokuwa sijaokoka. Kwa sasa hivi ninasali, nina neema ya wokovu, nahitaji niwe mwanamke wa tofauti. Amina mwanamke. Amina. Twende kwenye kipengele cha pili. Kipengele chetu cha pili ni kipengele cha maombi. Hapa tutakutana na wanawake. Nimechukua wanawake wawili tu ambao ni mfano kwetu katika maombi. Twende tukasome katika kitabu cha Esther. Tutasoma vipengele vichache tu kwa sababu ukisema vingi itakuwa ni historia ndefu, lakini tutasoma vipengele ambavyo ni vichache tu. Twende tukakifungue kitabu kile cha Esther sura ile ya kwanza. Tuachane na ile sura ya kwanza, twende kwenye sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 17.
Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayejia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamrushia fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme kupata kitu cha kunywa. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampeleleze Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana na historia ya mwanamke Esta. Esta ni mwanamke ambaye amekulia kwenye utumwa. Biblia inatuambia alilelewa na Mordekai ambaye alikuwa ni kama binamu yake. Lakini sasa historia ambayo ilikuwa inawakabili ilikuwa ni ya utumwa. Na utumwa ule ambao ulikuwa unawakabili unatakiwa ufuatane na sheria na taratibu au na historia iliyopo pale katika mji ule. Shida ikaja kwa nani? Kwa Mordekai. Mordekai yeye anamwamini Mungu aliye juu na hapaswi kumsujudia mtu mwingine isipokuwa ni Mungu aliye juu peke yake. Ndipo vita ilipoanzia. Ikaonekana kwamba wanatakiwa wauliwe Wayahudi wote. Taarifa zilipomfikia Esta, Esta yeye akasema kwamba haiwezekani kwa mtu kuingia kwa mfalme kinyume cha nini? Cha taratibu. Hiyo ilikuwa ni historia ambayo ipo mahali pale. Lakini kwa msaada wa maombi, hata alipotambua wajibu wake yeye kama mwanamke ya kwamba ni wakati sasa wa kubadilisha hii historia iliyokuwepo, ni wakati wa kulitetea taifa langu, ni wakati wa kumlilia Mungu atukumbuke tusiangamizwe, ni wakati wa kumwambia Mungu abadili ile ambalo Hamani alikuwa amefanyaje, amelikusudia kwa Wayahudi. Esta akamwambia fungeni, hata na mimi na wajakazi wangu tutafanyeje? Tutafunga. Akapata kibali Esta, na alipopata kibali akabadilisha kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa taifa la Wayahudi wote kuuliwa, na hatimaye adui aliyekuwa anafuatilia Wayahudi ndio aliyefanyeje? Aliyeuawa. Je, wanawake, adui wako humjui? Ukiwa umeokoka, adui wetu humjui. Maana sisi vita vyetu si vya nini? Si vya mwili. Vita vyetu ni vya nini? Ni vya rohoni. Haumjui adui yako, mimi simjui adui yangu. Je, tunapopitia katika vipindi vigumu tunachukua hatua gani? Tunapokuwa tunapitia katika historia ambazo ni za kukatisha tamaa, katika historia ambazo ni za machozi, katika historia ambazo ni za msiba mzito ambao hata hatuwezi kujikomboa, ambao hata ukiangalia kama Esta alivyoangalia kwamba haiwezekani kwenda kinyume na taratibu, ukienda kinyume na taratibu utauliwa. Lakini maana kuna wakati huwa inaihuzunisha sana. Alhamisi tumekuja hapa wanawake kwenye maombi, tunasema tumekuja kuomboleza, kulia kwa ajili ya taifa letu, kulia kwa ajili ya kuombea misheni au watu wengine waokolewe, kumuomba Mungu kwa ajili ya sikukuu hii atufanikishe. Wanawake tumeomba, tumekaa na tumestarehe. Wakati miaka ya nyuma maombi ulikuwa unavaa nguo za magunia, maombi unajipaka majivu. Sasa hivi wanawake, muda wa maombi ndio kwanza yeye yuko bafuni anaoga, anajipara, akishamaliza ndio anakuja kanisani. Na akija kanisani anakuja anatembea kwa madaha, na akifika kwa madaha kanisani Iombea ndoa yako, nani atakayeiombea ndoa yako? Kila siku ndio utakuwa unapiga kelele kwa mchungaji, mchungaji niombee, au mama mchungaji niombee. Yeye mwenyewe ni mwanadamu, kumbuka kama somo tulilolisoma asubuhi ya kwamba hata na yeye ni mwanadamu, ana nini? Anachoka. Simama mwenyewe kwa zamu yako, mlilie Mungu, mwambie haya yanayonikabili Mungu iwe ni mwisho. Amina wanawake, amina wanawake. Wengine ni mabinti kuolewa bado, unashindwa kufunga na kuomba, umlilie Mungu ya kwamba Mungu tunaomba tusaidie tupate, tena sio mume tu, mme mwema. Maana kuna waume, yani kuna bora mume na mume mwema. Sasa tulie na kuomba Mungu atupe nini? Mme mwema. Sasa usipolia na kuomba wewe binti kumlilia Mungu akupe mme mwema, unasubiri mama yako ndiye alie na kuomba kwa ajili yako, wakati wewe mwenyewe umeokoka na unaweza kupaza sauti yako ukamlilia Mungu. Amina wanawake. Usifikirie kwamba mwanamke ni yule ambaye amekwisha kuolewa na kuzaa tu peke yake. Wewe hapa ulipo ni kielelezo cha nini? Cha mwanamke. Abadilishe historia inayokukabili. Amina wanawake. Wengine hapa ulipo umeokoka wewe tu. Inawezekana wazazi wako hawajaokoka. Na katika kuokoka kwako bado kuna maagano yaliyoko katika familia yako na unatembea nayo maagano hayo miaka yote. Ni mwaka wa kumlilia Mungu. Mwambie Mungu, historia zilizopita kule sitaki nitembee nazo. Wakati nilipokuwa sijaokoka, yamkini nilikuwa ni mzinzi. Hata sasa hivi nimeokoka, bado zile roho zinaendelea kunifuatilia. Wakati huu ni wa kumwambia Mungu, ninaomba nibadilishie haya maisha, sio ya kwangu, sio maisha ya watu waliookoka. Amina pendo. Amina mwanamke. Amina. Lakini pia tutaenda kwenye kipengele kingine, ni kipengele hicho hicho, lakini tunaenda kumwangalia mwanamke mwingine ambaye ni Hana. Nenda kasome Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Ukiwa nyumbani kasome Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka Samueli wa pili. Tunakutana na mwanamke Hana. Mwanamke Hana ni mwanamke ambaye alikuwa ni tasa. Uzazi wake ulikuwa umefungwa. Yaani yeye katika Biblia tunaona kwamba yeye alikuwa mke mkubwa. Mke mdogo alikuwa anaitwa Penina. Mke mdogo alikuwa, Biblia inatuambia Hana japokuwa Mungu alikuwa amemfunga tumbo lake, mwaka kwa mwaka alikuwa akienda kufanya nini? Kufanya ibada. Wengine tuko wapi? Tulikuwa hatuna ndoa, Mungu akawapa ndoa. Baada ya kuwapa ndoa wamekaa wamestarehe. Wengine wako wapi? Walikuwa hawana watoto. Baada ya Mungu kuwapa watoto, watoto wamekuwa ni ibada kwao. Mwanamke, tutembee katika mabadiliko mwaka huu, tumwambie Mungu hatutaki kutembea katika historia ambazo wengine walikuwa nazo. Hebu umia ndani ya moyo. Kuna wengine tupo hapa, inawezekana ni binti hujaolewa. Wengine kama bado hajaolewa wala kuoa, yuko busy sana na kumtafuta Mungu. Lakini akishapata hata ule mchumba tu wa kumwambia dada mambo, inawezekana alikaa hata mwezi mzima hakuna hata mtu aliyekuwa akimpa salamu huko nyumbani, huko njiani huko. Baada ya kupata hata watu wawili watatu kwa kila siku wanamsalimia, jeuri inainuka sasa. Hata muda wa kusoma Biblia tunakuwa hatuna, muda wa kuomba tunakuwa hatuna, kufunga kwetu usituulize. Wanawake tupo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Huu ni mwaka wa kutembea katika mabadiliko. Tupo katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Uamsho wake ndani yetu kweli kweli. Unaposimama mwanamke, onekana kweli kama ni mwanamke ambaye amefanyaje? Amebadilishwa. Na mimi natamani kubadilika, sio wewe peke yako tu, hata na mimi pia. Tumezidiana, tatizo lako sio la kwangu. Amina pendo. Kwa hiyo hata na mimi pia ninatamani, ninafukuzia kumwambia kwamba Mungu, lile jaribu ambalo lilinishinda mwaka jana, mwaka huu lisifanyeje? Lisinishinde. Amina pendo. Inawezekana wewe miaka yote jaribu lako ni hilo hilo, ni hilo hilo, na kila unapofikia katika hicho kipengele wewe hukivuki, lazima unashushwa. Kila unapofikia katika hicho kipengele hukivuki. Ni wakati wa kumwambia Mungu, ninataka nivuke niende ng'ambo yangu. Amina wanawake. Amina. Sasa hivi wanawake tumeimba hapa wimbo, tumecheza kweli. Wimbo unatuambia tuwapate wapi wanawake waombolezaji. Kuna wakati mwingine tunatangaziana maombi, hata kwenye mikesha wanawake hatufiki. Muda wa ibada wanawake hatufiki. Tufanye hivi wanawake hatufanyi.
Majumbani kwetu? Jibu ni kwamba matatizo hayatoisha. Na wakati mwingine unaweza kujiuliza, huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa namna gani? Mbona mimi kwangu kilio hakiishi? Mbona mimi kwangu huzuni haikomi? Kumbe ni wewe mwenyewe ndio chanzo. Hebu katika hilo ambalo unasema Mungu, mbona kilio kwangu hakikomi? Jaribu kutafuta nafasi kama mwanamke Hana. Wakati mwingine alikuwa akienda miaka mingine akifanya ibada anaondoka, lakini wakati ule alikaa kabisa kwa utulivu, akatulia hekaluni mwa Mungu, akaomba, akamwambia Mungu haja ya moyo wake. Wakati mwingine tumekuja kanisani hata kwa muda wa kuchelewa. Ibada inaanza saa 10 kwa Ijumaa maombi. Unatakiwa ufike hata saa 9:30 au tufike saa 9:30 kwa ajili ya kuombea mambo yetu wenyewe binafsi. Hatufiki. Tukifika tunafika saa 10 na kufika tunafanyeje? Tunaunganisha na maombi ya jumla, maombi yetu wenyewe binafsi hatuombi. Inawezekana hata na huko mtaani tupo bize na biashara, tupo bize na kazi. Ukifika nyumbani hata muda wa kusoma neno hamna, hata muda wa kuomba hamna, umelala. Mwanamke unaomboleza, unaombolezea wapi? Mungu wa mbinguni atusaidie. Amina wapendwa. Twende kwenye kipengele chetu cha tatu ambacho kinasema ukarimu. Kuna wanawake wengine historia za maisha yao zilibadilishwa kwa ukarimu wao tu. Waliwakirimu au waliwatendea mema watumishi wa Mungu, hata historia za maisha yao zikafanyeje? Zikawa zimebadilika. Tukisoma katika ile Samueli wa kwanza sura ile ya 25, kwenye hichi kipindi nimeanzia kwenye mstari wa 18, lakini ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ile ya 25 kuanzia ule mstari wa kwanza, hapa utakutana na mwanamke ambaye ni nani? Ni Abigaili na mume wake. Wakati huu ni wakati ambao Daudi alikuwa na shida. Akatuma watu wake kwa Nabali akaombe chakula. Nabali akamjibu mbovu. Kiswahili cha sasa hivi wanasema mbovu, akamjibu mbovu. Daudi akaghadhibika, lakini mtumwa mmoja akakimbia akaenda kumwambia Abigaili ya kwamba Daudi alituma watu walikuwa na shida, mume wako akajibu mbovu. Biblia inatuambia aliposikia hivyo, hebu twende tukafungue Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 18 inatuambia hivi: ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200, akavipakia vitu hivi juu ya punda. Ndipo mstari wa 23 anasema, ndipo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifudifudi, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na unene masikioni, na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Amina wanawake, tunaona kwamba Abigaili ni mwanamke ambaye alibadilisha historia ambayo ilitakiwa kwenda kutokea katika familia yake kwa siku au kwa siku iliyokuwa ikifuata. Maana Daudi alikuwa ameazimia ya kwamba kesho ninaenda kufanya uharibifu kwa nani? Kwa Nabali. Hakika sitomwachia hata mwana mmoja wa kiume katika familia yake, kwa sababu nilimtendea yaliyo mema na amenijibu mabaya. Lakini kwa sababu Biblia inatuambia Abigaili alikuwa ni mwanamke mzuri wa uso hata na mzuri wa umbo, lakini sifa iliyombeba zaidi ilikuwa ni ukarimu na tabia yake njema. Amina wanawake. Na ndio maana hata Nabali alipokufa Daudi alienda kumposa akamuoa. Kwa sababu gani? Ulimvutia ule ukarimu wake. Wanawake tuko busy kujipamba kwa nje na kujipura, lakini mioyo yetu hatushughuliki nayo. Wengine uchoyo umejaa ndani ya mioyo, wengine uongo umejaa ndani ya mioyo, wengine ufitinishaji umejaa ndani ya mioyo. Pamba sura, kwa sababu wanaume wa sasa hivi na wenyewe ni vipofu, wanaangalia nje, hawaangalii sifa za mwanamke ambaye anatakiwa aishi ndani. Wao ni kuzoazoa tu, wanazoa wanaweka ndani, baadaye akishakuwa magumu ndo wanaanza kumlilia Mungu. Lakini wanaume wa zamani walikuwa na vigezo vyao wanavyovizingatia, na ndio maana hata Nabali alipokufa Daudi akaenda kumuoa, kwa sababu alimpendeza licha ya umbo ilimvutia Daudi. Wewe na mimi tunavutia kitu gani? Au maneno mengi, majungu mengi, kusengenya kwingi, kipi? Tuko bize sana. Hata tuambiwe hivi, yani mwanamke akili zake zote anawaza kujipamba tu. Anawaza yani kila sikukuu mwaka kwa mwaka yeye avae. Mwanamke tubadilike. Wakati mwingine hata watumishi, yani mtu anaishia ile kuokoka hivyo. Wengine tunakaa hapa hata siku moja kumwambia mtumishi wa Mungu uje nyumbani, hamna. Ukarimu wetu ni upi? Wanatuhudumia watumishi wa Mungu wakati mwingine, wanatuombea, wanafunga, hawalali kwa ajili yetu. Ila wewe hata siku moja kumkaribisha kwako ya kwamba njoo hata kwangu upaone ukajue, uje hata nikupe hata kikombe kimoja cha maji ya kunywa au cha chai, tunashindwa. Wanawake tupo.
Tupo.
Tupo wanawake. Tunakuwa wabovu sisi mpaka vizazi tunavyovizaa na wenyewe vinarithi zile zile tabia tulizo nazo, tunawaambukiza. Kwa sababu mtoto unachokipanda kwako anajifunza. Anasema mama yangu alikuwa mimi ni mkarimu. Mama yangu ilikuwa haiwezekani kabisa aende kuangalia watumishi bila nini, bila kupeleka kitu chochote. Unaona hapa? Wengine tunakutana na watumishi wa Mungu tukiwa tunakuja ibadani tu. Lakini hakuna mwanamke hata mmoja basi hata useme ujichomoe beti siku moja useme nataka niende nikawajulie hali watumishi wa Mungu.
Ee Bwana, ni ombi la moyo wangu
Hata siku hata hii.
ya kwamba nikapungue, wewe uweze kuongezeka.
Hicho kipengele hatuna. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunatakiwa tuwe wakarimu.
Maana wewe ndiye unastahili sifa, wewe ndiye unastahili kuabudiwa.
Tuwatendee mema watoto wa Mungu. Tuwatendee mema makuhani wa Mungu. Tuwatendee mema hata na wengine.
Wacha mimi nipungue, wewe uongezeke.
Amina pendo. Tunaendelea hivyo hivyo tu kwa mwanamke ambaye alikuwa ni Mshunami.
Haleluya.
Tukisoma katika Wafalme wa Pili utajifunza sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi 17.
Mimi nipungue na wewe uongezeke.
Kuna mwanamke ambaye alikuwa hana mtoto na mume wake ni mzee, lakini alimuona Elisha alikuwa akipita, akamwambia mume wake ya kwamba mume wangu, yule mwanaume mimi ninavyoona ni mtumishi wa Mungu.
Haleluya Bwana. Wacha tumwambie Bwana, mimi nipungue,
Akawa anamkaribisha kwake kwa sababu amejua ni mtumishi wa nani?
wewe uongezeke.
Wa Mungu. Kwa hiyo tunapotenda mema kwa watumishi wa Mungu, zipo nini? Zipo thawabu.
Mwambie tena,
Kwa hiyo hata yule Elisha akamwambiaje, hivi tumtendee nini huyu mwanamke?
wewe Bwana.
Maana ametufadhili. Hakuishia hapo, anamwambia mume wake tujenge hata kakibanda.
Mwambie tena kwa uzuri.
Hivi mwanamke ulishafikiria hata kumshawishi mume wako huko nyumbani ya kwamba mume wangu mwaka huu nisaidie basi nichangie hata 5,000 nikanunue kanga, hata ile nyepesi nimpelekee mama mchungaji.
Tena Bwana.
Au mume wangu nisaidie hata 10,000 nikanunue viatu niende nikampe baba mchungaji avae.
Kanisa, tumwambie wote sasa, mimi nipungue.
Hicho kitu tushawahi kukifanya?
Inuka tu kwa miguu yako,
Ni dhahiri hatujawahi kukifanya. Mioyo hiyo haipo.
mwambie tena, mimi nipungue.
Ni wanawake ambao bado hatujakutana na badiliko. Lakini tukikutana na badiliko la Mungu, tutatenda mambo ambayo ni ajabu sana. Amina wanawake.
Mwambie tena, mimi nipungue,
Amina. Amina. Kwa hiyo huyu mwanamke anamwambia mume wake tutengeneze. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu alivyoona ukarimu wa yule mama na namna alivyotendea, anamwambia Gehazi ambaye alikuwa ni mtumishi wake, tuwatendee nini? Kamuulize yule mwanamke, tumtendee nini ambacho amekosa nyumbani mwake? Gehazi anaenda, anamsikiliza yule mwanamke. Mwanamke anasema mimi sina ndugu. Akajua huyu mwanamke maskini ya Mungu hana mtoto. Akaenda kumwambia yule mtumishi wa Mungu ya kwamba yule mwanamke hakika hana mtoto na mume wake ni mzee. Kumbe hata na sisi tutakapokuwa tukitenda mema kwa watumishi wa Mungu, tukiwatendea kwa ukarimu, tukiwatendea kwa upendo, hata na wao. Hivi unadhania mtoto yule ambaye mwaka kwa mwaka anaenda kumtembelea baba yake na anaenda na kitu kidogo, au anamwambia mama, hii hapa 5,000 ya chakula, na yule ambaye anasema ameenda kutafuta, unaisha mwaka hajampata mama yake 5,000. Nani atakayependwa zaidi na atakayekuwa mtu wa baraka kila siku?
Mimi hapa.
Eh?
Mimi hapa.
Wewe nani?
Mimi naipeleka hela.
Aliyekuwa anampigia simu, anamwambia mama pesa ya vocha, mama pesa ya sukari, mama pesa ya sabuni, hata usipopeleka hivyo kumjulia hali tu inatosha. Mama anafarijika.
Mimi nipungue,
Amina pendo. Lakini haya yote tunatoa wapi?
wewe uongezeke Bwana.
Ni kwa sababu hatujakutana na badiliko la Mungu. Kwa hiyo tumwambie Mungu, mwaka huu tunataka tukutane na wewe katika kila sekta.
Mwambie tena, mimi nipungue,
Hatuhitaji tuwe kama tulivyo.
katika huduma yangu nipungue,
Huu ni uwe mwaka wa mabadiliko.
Na wanawake tofauti tofauti. Tuna Matendo 16 mstari wa 14 hadi 15, utaenda kusoma mwenyewe. Muda wangu umebakia kidogo. Matendo 16:14 hadi 15 na Matendo 9 mstari Jonas, Mama Sinai ndio kwa kila mwaka siku zote ndio maana tukwambia hapa. Alipokufa tulikuwa tunakumbuka. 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 Tukukumbuke kwa lipi wewe mwanamke hata utakapoondoka, tukukumbuke kwa lipi? Maana wakati mwingine hata Eliza akiwa hayupo tunakumbuka. Sasa Shemasi alikuwa mtoto kitambaa, alikuwa yuko safi. Mpaka imefikia hatua siku hiyo baba anapiga kelele hapa anasema wanawake hampo. Aibu kubwa sana. Kwamba kila siku Belita tu na Eliza ndio wanakuja kanisani. Wanawake wengine hatuna macho wala hatuoni. Sasa tukumbuke kwa lipi? Hata ukiondoka mchango wako ni upi? Wakati yule mwanamke amekufa, watu wanalia, wanakumbuka mavazi aliyokuwa akiwashonea kwa bure. Wewe hata jirani yako kumpa chumvi ni shida. Tena nataka uko pale kwa pale sebuleni umebeba chumvi. Ila ipo imefichwa kwa sababu unajua jirani yako kila siku anakuja kuomba chumvi, umefanyaje? Katika hii Wafalme wa Pili ambayo tumeisoma katika sura ile ya kuanzia mstari wa 8 mpaka hiyo ya 17, tumeona kwamba mwanamke yule